Naam, mtazamaji, wafugaji wa kaunti ya Embu wamekumbatia mfumo wa biogas kutoka kwa ng'ombe na nguruwe ambao wanasema umebadilisha mfumo wa maisha. Akizungumza huko Embu, makamu wa rais wa kampuni ya Home Biogas County kuhusu soko ipya Muli Lahav amebainisha kuwa wametengeneza mifumo midogo ya gesi hiyo ambayo ama mifuko midogo ya gesi hiyo ambayo inafaa wakulima wadogo wadogo. Wakulima 2 hadi 10 wa ng'ombe wanaweza kuanza, kwani mfumo huo unaweza kutibu ndoo 2 za kinyesi cha ng'ombe kila siku kwa kutoa gesi ya methane ambayo inaweza kupika kwa takriban saa 5 kwa siku. Muli aliongeza kuwa mfumo huo pia unazalisha takriban lita 100 za rutuba nyingi ambazo hutumika kama samadi kwa mazao ya biashara.
Miaka 8 iliyopita na nimeitumia kwa miaka hiyo yote na sijaona shida yoyote. Inanisaidia sana sababu sasa situmii kuni, hakuna mambo ya moshi, hakuna mambo ya moto ulikosa, pesa imekosa ya kununua gas. Kwa hivyo mimi imenisaidia vilivyo.
So in Embu, we have more than 20,000 small-scale dairy farmers and probably more than 10,000 pig farmers. Right now, we understand that the number of small, small farmers with biogas system is less than 1%, and more than 80% of them are actually using firewood and charcoal and clean cooking. So we believe that targeting these more than 30,000 farmers with this technology is amazing.
And we are sure that when the farmer uses the biogas in their home, they will save on energy. We will conserve our trees, we will conserve our forest. In this case, as the Department of Livestock, we are planning to increase the dairy production, the livestock production, so that we can have more cows in lower side of Mbeere. In this case, we are introducing the Sahiwal breed in lower side of Mbeere and Friesian on the upper side of Embu.
So as you understand, we developed a biogas system, small-scale biogas system that fit very well smallholder farmers. Anyone that has 2 cows to 10 cows, the systems can treat 2, 3, 4 buckets of cow dung every day in a way that it breaks it down in an anaerobic process. And out of that process, there are 2 amazing outputs that comes out. One of them is methane gas, biogas, that people can cook on their stoves about 4 to 5 hours a day. And the second output is rich nutrient that comes pushed out of the system around 100 liters a day that can be used and applied on the cash crops, on the cow fodders, in a way that it's improved the harvest and the yield, and of course the fertility of the soil.
Naam, mtazamaji, ni taarifa ambayo inaniruhusu nitie kikomo taarifa zetu za yanayojiri.